Nzuri, habari asubuhi.
Salamu, mimi naitwa Bakari Chijumba, natokea chombo cha habari cha Ayo TV na millardayo.com. Tumepata taarifa asubuhi kwamba kuna ajali hapo Morogoro inahusisha gari moja na lori, gari ni basi na tumeambiwa abiria kama watano nne hivi wamefariki na majeruhi kama 26 hivi wastani. Sasa tufahamu kutoka kwako ukweli uko vipi?
Ni kweli.
Ndio.
Usiku wa kuamkia leo tarehe 16 mwezi wa 8 2019 ilikuwa ni saa 7:30 za usiku.
Ndio.
Katika eneo la Nane Nane kwenye barabara ya kutoka Dar es Salaam kuingia Morogoro.
Ndio.
Gari lenye namba za usajili T 212.
Ndio.
BNU, hii ni basi aina ya Yutong.
Ndio.
Mali ya kampuni ya Safari Njema.
Ndio.
Gari lilikuwa likitokea Dar es Salaam kwenda Dodoma usiku huo.
Ndio.
Ilipofika kwenye ile eneo, huyo driver wakati ana overtake bila kuchukua tahadhari za kutosha, gari lilokuwa mbele yake akagongana kwa ubavu na gari lenye namba za usajili T 802, hii ni lori.
Ndio. Ndio.
BUW aina ya Tata.
Ndio.
Ambayo ni mali ya kampuni ya tumbaku ya Lion.
Ndio.
Bahati mbaya watu wanne wamepoteza maisha.
Aise. Ndio.
Lakini abiria wengine walikuwa kwenye basi walipelekwa hospitali kwa sababu ya mshtuko.
Ndio.
Wametibiwa, idadi kubwa wametibiwa, wameondoka. Wamebakia abiria watatu ambao wanaendelea kupata matibabu na tunafuatilia hali zao zinaendelea vizuri, wanaendelea kupata huduma nzuri hospitali ya mkoa wa Morogoro.
Ndio. Okay. Kwa hiyo so far majeruhi ni
Dereva hilo gari baada ya ajali ametoweka. Jitihada za kumtafuta zinaendelea, lakini sambamba na hilo tunamtafuta. Kama atakuwa hajapatikana basi tutalazimika kumkamata mmiliki wa hilo basi.
Ndio.
Ili atuonyeshe dereva yuko wapi.
Ndio.
Kupitia hilo tunatoa wito kwa madereva mabasi ya abiria na magari mengine, hasa wanaoendesha magari usiku, kuendelea kuchukua tahadhari na kuzingatia sheria na mafundisho ya kazi ya udereva kwa upande wa usalama barabarani.
Ndio.
Ili kuepuka ajali. Kuruhusiwa kutembea usiku basi isiwe sababu ya kwenda bila kuzingatia sheria. Wazingatie sheria ili kunusuru ajali na majeruhi.
Sawa sawa. Kwa hiyo pengine kwa dereva lori amefanikiwa kumpata na anasemaje?
Dereva wa lori amepoteza maisha.
Ase.
Chanzo cha ajali ni kitendo cha dereva wa basi kuendesha gari lake kwa uzembe na kuovertake gari lililokuwa mbele yake pasipo kuchukua tahadhari.
Nashukuru sana.
Hivyo akakutana na gari lingine ghafla mbele yake, ndipo ajali ikatokea. Naitwa Wilbrod Mtafungwa, Senior Assistant Commissioner wa Polisi.
Nashukuru sana.
Asante.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.